At least we make sure that even if the vandals attempt, they will take some time there, and then it will give our officers to be able to respond and find them in the act. Today, it was a good day for our officers and our teams that have been out, and we've been working very closely with the NPS, DCI, and our communities and our customers. And I must thank the effort that have been making to make sure that we put this madness to a stop.
Walikuwa wamekata, waliweza kuwa challenge, lakini wale walikuwa naendelea na hiyo kazi wakatani kuwa violent. Officer walikuwa shift enough na wakaweza kupiga mmoja risasi. Tunaamini kuna wengine wamepata majeraha ya risasi. Tunaendelea kufanya search na tunaendelea kuomba hospitali zenye ziko karibu na wananchi pia, mwenye atakayepatikana na majeraha ya risasi watuweze kutupasha na ndio tupate kuchukua hatua.
Na tukiangazia taarifa nyingine, mtazamaji, ni kuwa viongozi kutoka kaunti ya Makueni wameendelea kuupinga mswada wa seneta wa Nandi Samson Cherargei unaopendekeza kuongeza muda wa mihula ya uongozi kutoka miaka 5 hadi 7, wakidai kuwa hauna manufaa kwa wananchi na unakosa kuyapa kipaumbele maslahi muhimu. Mswada huu umeibua hisia mseto, huku viongozi na wananchi wakionyesha wasiwasi kuhusu manufaa yake kwa taifa hili. Seneta wa Makueni Dan Maanzo alikosoa serikali kwa kupanga kusalia madarakani kwa muda mrefu huku wakiwa wameshindwa kuwajibikia Wakenya. Wito umetolewa kwa seneti kutupilia mbali mswada huo ili kuendelea na ajenda za maendeleo zinazohitajika kwa ustawi wa wananchi.
Mimi ningependa kusema hiyo mambo ya kuleta sheria, na hata hiyo sheria inakubaliwa bunge, na ni sheria ambayo haipatani na katiba. Kitu ya kwanza maspika wanafaa kufanya, sheria kama hiyo lazima ipelekwe kwa wananchi katika public participation. Na sheria kama hiyo ambayo haiambatani na sheria ya Kenya, hakuna haja hata kidogo iletwe bunge. Hapo mnakubaliana na mimi? Kwa hivyo tuwezi kubali hiyo sheria ati kipindi kiongezwe miaka 7. Tayari Wakenya wametoka na miaka 2. Kweli urongo? Wamechoka. Kama wamechoka na hiyo miaka 2, mtavumilia miaka 7? Tuseme pesa ya Kenya iache kutumika kwa siasa, itumike kwa maendeleo. Wakati huu mpaka damu imekwama, miradi yote Kenya imekwama. Hila tumeshuhudia ni kuona sasa Kenya inauziwa watu wengine. Sisi tunasema Kenya ni yetu, tulikomboa kwa mkoloni, na sisi tunaweza kujenga Kenya yetu kama pesa yetu haibiwi kwa ufisadi.
Hii nchi iko katika hali ya shida, na Father na all the clergy muendelee na kutuombea sana, kwa sababu tunahitaji Mwenyezi Mungu. Saa hii mnaona vile serikali inaendelea na kufanya ni kutumanage, wanaleta impeachment. Saa hii nasikia kuna motion inakuja ya kusema ati president aongezwe ikuwe ni 7 years. Hiyo ikikuja bungeni tutakataa, lakini kwa sababu hatuna numbers, wananchi tunawauliza kwa sababu lazima tufanye public participation. Mkataa hiyo maneno kwa sababu kuna njaa, tunataka tufanye ile maneno inasaidia mwananchi wa kawaida, lakini sisi kama viongozi kujisaidia wenyewe. Kwa hivyo maneno tunasema tunakataa na hatutaikubali.
Kwamba hatutaki kusikizana, tunaofanya mambo ambayo ni ya lazima. Mambo haya tafadhali tunaomba yawachwe. Sisi tunakataka tu tuweze kuwa na umoja. Panapokuwa na vita, wanaoumia ni watoto, walemavu na wanawake. Hasa mimi wakati kulikuwa na vita bunge, mimi ndio niliwachwa pale na mlemavu mwenzangu ambaye anaitwa Kosgei. Tulikuwa under the mercies ya vijana. Walikuja wakiwa wengi na wakaweza kunisindikiza wakanitoa nje, ni mwisho wakanibeba kwenye ngazi juu. Lakini ingekuwa wangetaka kufanya chochote wangetuumiza. Kwa hivyo viongozi tunapolumbana tufikirie wale ambao pia wako na ulemavu.
Na baadhi ya wabunge kutoka chama cha ODM wakiongozwa na mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma wamemshutumu naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kuipeleka taifa katika mwelekeo mbaya ambao kulingana nao ungeligawanya taifa. Na wakizungumza katika eneo bunge la Rangwe, viongozi hao walitoa wito kwa mahakama kuharakisha zoezi la kusikiliza kesi ya kutimuliwa kwa Gachagua.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alitoa wito kwa maaskofu kuliombea taifa hili, huku akiwahakikishia Wakenya kuwa Rais William Ruto ako kidete katika kuliongoza taifa.
You cannot deputize somebody by force. You cannot stay in the office of the deputy president if you cannot deputize the president. And I have no regret as Dr. Lilian Achieng Gogo for having voted yes. I know it is a matter in court, but we can never divide Kenya. Kenya is one, and everybody has the freedom of residing, working, eating, and sleeping anywhere they want. And we must have respect for the office. Even if there are differences between any two leaders, one must be above the other. And when you are serving under the office of somebody, respect that somebody.
That this gentleman must leave office. We've impeached him. We initiated it, we impeached him. And Speaker, I know you tried to pull us back to think through it deeply. I want to assure you, we thought through it deeply. So let the court move as fast as possible. He has been granted enough time to be before the courts of law. Our decision as the representatives of the Kenyan people is final. Gachagua has been impeached, and anything that requires parliament to be done towards him cannot be done.
We made a decision that someone must go, and that person has to go. So we are telling the courts, tunaambia koti, tafadhali muharakishe huyo jamaa aende nyumbani, tupatie Dr. Kindiki na nchi iendelee kwenda mbele.
To assure Kenyans that our president is in total control, that our president is holding the country together. That's why we have a broad-based government in place, and we ask everybody of goodwill to pray for our country, to support our president, to support our country, and maintain and sustain peace, and development will follow in our country.
Na kwingineko, mtazamaji, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed amekanusha madai au ripoti kwamba anawania nafasi ya waziri wa usalama wa ndani iliyokuwa ikishikiliwa na naibu wa rais mteule Kithure Kindiki. Haya yanajiri kufuatia ripoti kuwa chama cha ODM kinaweza kupata nafasi nyingine ya waziri katika serikali pana ya Rais William Ruto, huku jina la Junet likiangaziwa. Huku wadhifa wa Wizara ya Usalama ikitarajiwa kuwa wazi mara tu Kindiki atakapochukua wadhifa wa naibu wa rais. Junet kupitia mtandao wake wa X alikana madai hayo kuwa kuna haja ya wadhifa huo. Mbunge huyo wa Suna Mashariki alikanusha kuwa hapendezwi na nafasi ya waziri wa usalama wala chama cha ODM hakijawasilisha jina lake kwa Rais William Ruto ili iangaziwe. Mbunge huyo alisema kuwa Ruto ataendelea kupanua serikali yake ili kujumuisha Wakenya wote na kuboresha utoaji wa huduma, huku akishikilia kwamba ameridhishwa na wadhifa wake alionao hivi sasa. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi ilitanda katika shule ya upili ya wavulana ya Dedan Kimathi huko kaunti ya Nyeri, ambako wazazi waliandamana kwa kile walichokitaja kuwa kudhulumiwa kwa watoto wao na usimamizi wa shule hiyo. Wazazi wanadai kuwa watahiniwa waliweza kurudishwa nyumbani wiki mbili zilizopita kwa sababu zisizoeleweka licha ya kipindi muhimu cha mtihani wa kitaifa. Wazazi hao pia wanadai kuwa wanafunzi wao walitumwa nyumbani usiku wa kuamkia leo kwa madai ya kusababisha vurugu na kisha kutozwa ada ya shilingi 9,000 kwa ajili ya uharibifu uliosababishwa na watoto wao, ada ambayo walidinda kulipa wakidai kuwa hakuna ushahidi wa kuonyesha uharibifu huo. Usimamizi wa shule hiyo ulisema kuwa mazungumzo yanaendelea na wazazi ili kupata suluhu.
We as parents were called here today because our sons were sent away 2 weeks ago. Our sons are in Form 4. That hurts so much because as other students prepare to do their exams, Sisi wetu, they've been sent home. Reason why? There was unrest in school. Unrest that could have been contained. And this is not the first time that the students have been sent home in Form 4, just a few days before KCSE. Now we wonder what's the fate of these students if they're going to be sent home every few days to, or a few weeks to national exams. What precedents that set? So we are angry. We are here to fight for the rights of our children, not only ours, even those ones that are behind our students.
Mwalimu ama principal amekuwa na intimidation. Ya pili, watoto wetu aliwafukuza weni wako tayari kuenda kufanya mtihani 2 weeks ago after mtihani. Ya tatu, alifukuza watoto ikiwa ni saa 1 ya jioni, which is very bad. Watoto walilala nje, wengine wakalala kwa runjini, wengine wakasikwa na polisi. Hiyo ndio hasira tuko nayo kama wazazi, na that's why tumekuja na tumekasirika.
The next day we were called, a message came and they said that we should pay 9,285, which is for the damage the kids caused, but we were never told before. So after like a day yesterday, as we are supposed to come today on 24th, they said we should pay 4,200.
Na gavana wa Mandera Mohamed Adan Khalif amekashifu vikali mamlaka ya barabara za vijijini na mijini KeRRA kwa madai ya kutotekeleza miradi muhimu katika kaunti hiyo. Gavana Khalif alidai kuwa KeRRA imefanya kazi ndogo mno licha ya jukumu lake la kuhakikisha miundombinu bora ya barabara. Alionyesha masikitiko kwa kile alichokitaja kama kutojali maslahi ya wakazi wa Mandera. Katika hotuba yake, gavana huyo alitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuwajibika zaidi kwa kuwa masuala ya barabara ni muhimu kwa maendeleo ya Mandera na maisha ya wakazi wa eneo hilo. Hii inakuja wakati ambapo wananchi wanahisi kuachwa nyuma katika mpango wa ujenzi wa miundombinu.
Yesterday, we also commissioned the road that connects Malkamari and Jomal Banisa Road. Today we are also here commissioning this, and this is a Class C road. And according to Kenya Road Sports Act, roads are shared among about six organizations. Of course, there is the KeRRA Road, supposed to be maintained, constructed and maintained by KeRRA, and the KeNHA roads, that is Class B and A, and Class C and D is for KeRRA, and the other classes are for county. So what we have been doing from yesterday is doing the KeRRA work. And KeRRA has not done much in this county, to be honest. We have seen at least KeNHA is doing something on Class B road that connects Ramo, Banisa, and Danaba Moyale Road. We thank them for doing that. But KeRRA's presence has been very, very minimal. And I want to talk to my brother, Engineer Kandie, who is a DG for Kenya Rural Roads, that they need to take over their roads and maintain. As a county, we have been struggling with these roads for the last 12 years. And it's not that we have a lot of funds to finance these roads. We are doing it because Mandera County is very vast. Our people always suffer when it rains. We are just trying to connect constituencies and wards, because you remember during the rains, the communities living upstream, Ramodim to Malkamari, they were cut off for almost 3 months. So KeRRA, we are not asking them to do tarmac roads, because I know we'll never get that. What we are asking them to do is to do structures along these roads so that we can facilitate the movement of goods and people within and between the sub-counties.
Wizara ya Elimu imetakiwa kuajiri walimu zaidi katika shule za upili huko Juja, kaunti ya Kiambu, ili kukidhi idadi inayozidi kuongezeka ya wanafunzi. Mbunge wa Juja George Koimburi alieleza taswira ya hali ya masomo katika shule za eneo bunge lake, huku akielezea kuwa kuna msongamano wa wanafunzi madarasani kufuatia uhaba wa walimu. Koimburi aliisihi serikali kuongeza idadi ya walimu mwaka ujao ili kuboresha na kuimarisha mandhari ya masomo.
Basi Mheshimiwa ameweza kuzindua kirasmi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yes, karibu sana.
We are really glad, and I want to tell you that the bus you are receiving today will not only offer comfort as far as transportation is concerned, it also embodies safety, it embodies the country's adventures ahead. And going by the current competence-based curriculum, which requires that the learners discover, the bus has come in handy. It will help them go to places, discover for themselves, and learn.
Basi ni kitu ya muhimu na ni kitu inachukua pesa mingi, si ndio? Kwa hivyo tunakushukuru mheshimiwa, chenye umefanya jambo la maana, kwa sababu wazazi ndio wanaweza kujijengea darasa. Darasa labda linaweza kuwa sio pesa mingi, lakini mradi kama huu, mradi wa basi, ukiingia kwa shule huwa unaendelea karibu miaka 10 kabla basi haijanunuliwa.
Tunaomba serikali iongezee walimu wa kutosha katika masomo ya Juja constituency, ikiwepo shule za upili hapa Juja.
Katika kaunti ya Kakamega, mtazamaji, wahudumu wa afya ya jamii eneo la Matete Lugari wameelezea wasiwasi wao kuhusu kucheleweshwa kwa malipo ya mishahara yao kutoka kwa serikali, wakitilia mkazo changamoto wanazokumbana nazo kila siku. Wahudumu hao wanatoa wito kwa maafisa wa serikali kuhakikisha utoaji wa fedha hizo ili waweze kuendelea kuhudumia jamii kwa ufanisi. Wahudumu hao wameahidi kuendelea kujitolea kwa dhati kwa ajili ya afya na ustawi wa wakazi wa eneo hilo, ingawa wanakabiliwa kunradhi na changamoto chungu nzima. Hata hivyo, walitaka serikali kuwajibika kwa upande wao na kutoa ahadi walizowaahidi ili kuendelea kutoa huduma kwa wananchi nyanjani.
Pesa hatupati. Mnapata? Kazi mingi tumepewa mashinani, lakini hatupati pesa.
Karibu sana mheshimiwa.
Kwa ground CHPs hawapati. Na kazi kwa ground, mama akipata mimba ni ya CHP. Huyu mama asipoenda clinic zaidi ya mara 8, wewe CHP unatafutwa kwa ground uulizwe mbona huyu mama haendi clinic. Mtoto akizaliwa ni wa CHP. Huyu mtoto asipoenda clinic mpaka afikishe miaka 5 apate chanjo zote, wewe kama CHP utatafuta huko kijijini uulizwe mbona huyu mtoto hajamaliza chanjo zote za clinic. Na sasa sisi tunauliza serikali ya national government kwamba stipend ya CHP iko wapi? Wakubwa wetu wa ministry wanasema hawajui ofisi ambayo inalipa CHPs.
Tulisikia serikali ikitangaza kwamba imeallocate 3.21 billion ya kulipa CHPs 107,000. Hii pesa inaenda wapi? Kwa sababu tukiangalia kwa wall ya CHPs Kenya nzima, tumepata kwamba kuna CHPs kutoka huko nini Turkana, Kwale, wapi, kila mahali Kenya wanalalamika tu, si wote wanapata pesa. Hata kuna kaunti ambayo wanasema kwamba hawajui pesa ya national inafanana namna gani.
Kuanzia tangu uanze kulipa hii stipend ya national sijaipata mpaka wa sai. Sijaipata. Nauliza serikali hii pesa ilienda wapi? Juu mimi tangu uanze kulipa sijaipata hata.
Nimepata tu safari mbili. Safari ya kwanza 5000, ya pili 5000, alafu hiyo ikaisha tu hivyo. Mpaka saizi sijui huwa napeleka wapi pesa. Sina. Sijawahi pewa tena.
Kwanza wakianza kulipa, walilipa Disemba, Januari mwaka huu. Baadaye mwezi wa pili, wa tatu wakalipa tena 5,000. Mwezi wa 4, wa 5 hawakulipa. Wakakuja wakalipa mwezi wa 6, wa 7, wa 8 ikakosa. So mpaka hata wa 10 huu hakuna kitu imetokea. So shida nikaanza kuuliza, kwani shida iko wapi kurukaruka hivi?
Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amesema mswada ulioko bungeni unaohusisha kuongezwa kwa miaka ya uongozi humu nchini kutoka miaka 5 hadi miaka 7 haufai. Mwinyi ametaja kuwa hana haja ya kusukuma miaka ya uongozi mbele ili aweze kukamilisha maendeleo, kwani miaka 5 inamtosha. Kiongozi aliye na maendeleo malengo maalum kutekeleza miradi kwa jamii. Mwinyi amesema hayo wakati alipohudhuria siku ya utamaduni katika kituo cha madaktari cha KMTC Port Reitz, alipopongeza wanafunzi hao kwa kuwataja kama mashujaa ambao wanadumisha umoja katika tabaka zote. Hata hivyo, ametoa ahadi ya kuendeleza miradi ya madarasa pamoja na kuwajengea maabara ya elimu ya utandawazi ili waweze kupata mafunzo zaidi. Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Festus Luambi amesema kwamba chuo hicho kina wanafunzi 1800 na kuongeza kuwa wanafunzi hao wenye mila na tamaduni mbalimbali wamechanganyika na kuishi kwa pamoja.
Otherwise, we are happy with the teachers. They have been very hardworking, very responsible. They've been guiding our students for all these years. We've never had bad incidents except for one, when a student, of course, hung himself. But at least that was just a mere incident. But we have never had any other bad incidents. So I would like to urge the principal and the staff to maintain that relationship with the students, to guide them, to help them in trying to balance themselves in terms of health, in terms of also mental health, and even how to survive in difficult circumstances.
Mixed community with diverse cultures and communities, and KMTC Port Reitz has over 1,800 students from all over the country. Today is a day where we recognize all these cultures. We celebrate them and we come together, we eat together, we get the traditional dances from each culture, and we appreciate one another and foster unity and love, so that the campus may continue together in unity. So this is part of what KMTC advocates for, that we bring together the students as they finish their courses and go to the community. We are one thing. They can work anywhere in Kenya and they appreciate one another. Remember also, today is a day where we appreciate our first years. This is a welcoming party for the first years who joined us for the September 2024 admission. And today we are appreciating them. We are welcoming them officially to the campus and KMTC.
The term for MPs and other political leaders, it is a debate that has just started. I think we are free as Kenyans to express our either acceptance or even perhaps maybe opposition towards that. That's very healthy. And Kenya is a mature democracy. We look forward for people to come forward and air their views. Either to say we agree, we do not agree. Personally, I would say 5 years are enough.
Ofisi ya NGCDF eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa imeandaa mkutano wa kutoa maoni kwa wakazi wa eneo hilo ili kujadili jinsi mgao wa fedha wa mwaka wa 2024-2025 utakavyotumika na kuwapa fursa wananchi kutoa maoni kuhusu miradi wanayotaka iweze kuongezwa. Mwenyekiti wa bodi ya CDF Khalid Kabanda aliweza kufafanua zaidi jinsi walivyotimiza miradi mikuu ikiwemo shule ya Changamwe Girls, kidimbwi cha shule ya Changamwe na maabara katika shule tofauti tofauti, kitengo cha sekondari msingi kwenye eneo bunge hilo. Mkutano sawa na huo utafanyika katika wadi zote 5 za Changamwe, ikiangazia zaidi miradi ya elimu, tabia ya nchi na miundo msingi kama vile barabara ambazo zinatarajiwa kupewa kipaumbele. Mmoja wa wakazi Angeline Kilola na wa wadi ya Chaani alisema kuwa furaha yake ni kuhusishwa katika mkutano, kupata fursa ya kujieleza na kupata ufahamu wa mgao wa fedha hizo za serikali kuu kama unatumika kikamilifu.
Kwamba hatuwezi kufanya any project mitaani bila kuhusisha wananchi, na imetolewa juu from the constitution, ikaingizwa kwenye katiba ya NGCDF, iko ni kitengo kimoja muhimu.
Mimi kama chairman nimepatiwa powers ya kufanya nisimamie public participation ya kutafuta maono. So ni chimbuko la kutoka chini kufanya project kwenda.
Ya kujenga shule yetu mpya ambayo itaitwa Airport Primary School. Kama mnavyosikia kuwa tulikuwa tumemwomba rais, mheshimiwa wetu aliomba rais aweze kupewa nafasi pale uwanja wa Saratoga ya kujenga hii shule, na kuwatangazia kuwa rais amekubali ombi hilo, na very soon tutapewa huo uwanja pale eka 5 ya kujenga hiyo Airport Primary School. So pesa hii itatumika kujenga madarasa matatu hapo. Tukiingia kwenye primary school, tumeweza kujenga lab, computer lab ya watoto wa CBC. Ni lab tatu kwa pamoja, ambapo ina computer lab, ina science lab na pia ina science lab. Hiyo tuliweza kupatia shilingi milioni 11 wakaweza kujenga na tayari inafanya kazi.
Kwa majina naitwa Angeline Kilola, mimi ni mkazi wa Mlolongo, mimi ni mama na pia ni kijana pia. Kulingana na public participation ya leo, nimeifurahikia kwa sababu huu ndo msimu ama wakati wenye ambao unatupatia sisi hoja ya kuja kueleza shida zetu, na ofisi ya mheshimiwa mbunge wanaenda wanaikalia chini na kuchukua matakwa ya wananchi na kuyatendea kazi. Kwanza mimi nimefurahia sana, maana sisi katika mtaa wangu Mlolongo kumekuwa na shida ya street lights yenye ambayo hiyo ni security upande wake, watu wamekuwa wakipigwa ngeta. Nimeweza kutoa hoja hiyo. Pia tumekuwa tukihitaji mabarabara. Nimeshukuru kwa ajili nimeweza kupata fursa ya kuweza kuelezea ninio umati huu kuhusu mambo ya barabara hiyo ya hapo kwetu Mlolongo.
Kwa majina naitwa Khalid Kabanda. Mimi ndio mwenyekiti wa NGCDF Changamwe. Leo tumejumuika hapa sehemu ya Chaani kufanya public participation ya miradi yetu. Ni kila kwa sheria ya NGCDF tunatakikana tufanye after every 2 years, tuwaite wananchi tupate maono yao ya miradi ambayo kwamba itafanyika katika sehemu zote za ward za constituency zote Kenya nzima. Na leo tumeanza hapa Chaani, tutaendelea tena katika ward zingine, tuna azma ya kufanya nyingine Port Reitz, tunafanya nyingine Changamwe na sehemu airport na maeneo yote matano ya bunge Changamwe. So madhumuni hapa ni kupata maono ya.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia nifunge kwa haraka. Sina la ziada, natamatisha taarifa zetu hadi hapo kesho tena na kutakia utazamaji mwema na usiku mwanana. Kwa heri.